Naam.
Na kucheza mambo na keyboard na drums.
Naam.
Kuna mahali zimekataliwa ama ni mimi nilisikia vibaya?
Hazijakataliwa. Hebu mpatie usikie. Msomaji, naomba urudie Nyakati wa Pili 5 mstari wake ni wa 13.
Mwalimu, Nyakati wa Pili 5,
Ehe, mstari wake ni wa 13.
Biblia inasema hivi.
Huyu ndugu ameuliza swali
Haya,
Naomba kwanza tuwe na utaratibu. Sasa mzee, hapa tunasoma Biblia, hapa hakuna porojo tunafanya. Kwa hivyo naomba tukuwe na utaratibu. Ukiwa na swali unakuja hapa, unaketi hapa. Usije tu mtu wa kuweka hasira kwenye maneno ya Mungu. Hiyo haifai kabisa. Sasa huyu ndugu amekuja kuuliza swali vizuri tu, ameketi. Sasa nataka aelewe. Sasa wewe unakuja kuvuruga kwa nini? Hiyo haifai. Neno la Mungu si la mabishano, hapana, wala si la kupelekwa na hasira. Haya, kwa hivyo wacha sisi tuendelee. Arudini tu kidogo nyuma, tuache tumwache tu, ameshaenda. Wacha sisi tuendelee. Haya, mrudi tu pale. Haya, wacha sisi tuendelee. Haya, turudi tu nyuma, alafu sisi tuendelee. Haya, wacha sisi tuendelee, maana ameshaenda.
Hata hivyo na. Haya. Kwa hivyo hapa mimi haya, naomba tuwe na utaratibu. Sasa hapa mimi ninasoma Biblia. Unajua Biblia, hebu msomaji, naomba urudie Yeremia 6 mstari wake ni wa 10.
Mwalimu,
Unajua Biblia hii inapohubiriwa inakuwa matukano kwa watu ambao hawapendi kweli. Unaona? Hebu soma andiko hilo.
Biblia inasema hivi, niseme na nani na kushuhudia
Biblia inasema, Mungu anasema aseme na nani na kumshuhudia?
wapate kusikia.
Ehe.
Tazama, sikio lao halikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza.
Ehe. Soma.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao.
Ati neno la Mungu limekuwa matukano kwa nani?
Kwao.
Kwa hivyo hii Biblia, unajua Yesu akisema kwamba hii Biblia ni upanga na ni upanga wa roho. Kwani ulikuwa unafikiri Biblia ikisomwa itaje makosa yako utafurahia? Hauwezi furahia. Na ndio maana injili hii ambayo tunahubiri, alikuja Isaya akaihubiri, alimaliziwa kukatwa na msumeno. Alikuja Yesu.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.